Kwa hivyo mimi namwambia rais, hawa watu wa porojo, hawa watu wa fitina, na namhakikishia 2027 Lamu itapiga block vote UDA. Lamu tutapiga block vote, wapende Lamu ni Ruto tano tena, sio? Na tutapiga kampeni wakati ukifika. Wale vyama vingine wajipange, lakini wajue kuwa wananchi wa Lamu wameamua wao ni UDA. Na leo Mheshimiwa Rais, najua una program ndefu. Akitoka hapa anaenda Mokowe, akitoka Mokowe anaenda Tana River huko karibu mahali kutatu Tana River. Kweli tutapata rais mwenye bidii hivi? Tutapata? Na wale wanaomkejeli kwenye mitandao na hivi, tuambia bure yao mahasidi, bure yao wao waseme rais wetu atatenda. Na mimi lilonifurahisha zaidi hivi majuzi, hiyo kuondosha mambo ya vetting kwa vitambulisho. Watu wetu sana tulikuwa tunapata shida ya vitambulisho, ama si kweli? Sasa mheshimiwa, hiyo imeondoshwa, lakini kadi zikipelekwa Nairobi wasizicheleweshe Nairobi, hapa zitoke upesi, na vile vile Nairobi wasicheleweshe kuturegeshea vile vitambulisho ili watu wetu wapate kadi zao. Na muhimu, hizi kadi ndio pia zitatuwezesha kupiga kura. Mara nyingi tuambiwa Lamu hakuna watu wengi kwa sababu wapigaji kura ni kidogo, na sababu kubwa kwa wapiga kura ni kidogo ni kwa vijana wetu wengi walikuwa hawapati vitambulisho, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa niaba ya watu wa Lamu, namshukuru Rais kwa kutuondoshea hii idhilali ya kuwekewa mambo ya vetting. Hii ni kuleta umoja na kila mwananchi awe anaangaliwa kama mwananchi wa Kenya. Hakuna mwananchi wa Kenya A na Kenya B. Sote ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ikiwa yule mwingine haulizwi vetting, na sisi pia tusiulizwe vetting.